Maabara palikuwa hivi. Mambo mengi yaliyokuwa yametendeka katika ulimwengu wa giza. Watu wanasema, watu wengine wanadharau ndoto, wanasema ndoto sio vitu halisi, yani ndoto za rinacha na vitu vingine, mbona niliota ndoto hii haijatimilika? Mimi niseme yawezekana haijatimilika kwa sababu inaonekana ikitimilika kwa kadiri jinsi inavyoweza kutimilizika, unaweza ukaondoka kwenye matatizo ulionayo, kwa sababu utajua ni nini kilichokuwa kinakutesa. Ila watu wengi wanaota ndoto na wanaona yale mambo ni kama yatimiliki, lakini mwisho wa siku bado stili wanapitia kwenye taabu. Kwa unakuta wamefunikwa, yani kuna gunia linalomfunika mtu asielewe alichokutana nacho. Kwa ndoto pia ni taarifa ama misemo ya ulimwengu wa roho kuleta katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unakuta mtu anadharau. Kwa mimi ni vitu halisi ambavyo vimenikuta, kwa sababu nimekutana na hayo madhara, ninayaeleza kwa kadiri jinsi ambavyo niliweza kukutana nayo. Na namshukuru Mungu kwenye zile maabara kutengeneza ilikuwa vyakula vya viwandani.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaanzisha viwanda ambao wana nia ya Mungu, wanampenda Mungu, wanaanzisha katika utakatifu, wanafanya kazi vizuri. Si kana kwamba viwanda vyote vinafanya kazi ya kishetani.
Ndio.
Hakuna kiwanda kinachofanya kazi ya kishetani, isipokuwa kuna wanadamu wanaweza wakatengeneza wakamfuata mwenyewe shetani kule mahali aliko, na shida ikaanzia hapo, kwa sababu mtu anaweza akaona ya kwamba nina biashara haikui, inabidi atafute wachawi ili waweze kumsaidia.
Ndio.
Lakini ni kushauri, tafuta madhabahu iliyo sahihi mahali popote ulipo, iwe ni Kenya, unafahamu watumishi mbalimbali wa Mungu ambao wanahubiri injili ya kweli, wanamtangaza Kristo kama jinsi alivyo, watakusaidia katika maombi.
Ndio.
Lakini kanuni ya utajiri ina kanuni ya utoaji. Lazima umjali Mungu naye Mungu pia akujali. Sawa?
Amen.
Kwa ndani ya vile vyakula vilikuwa vyakula vya aina vya tofauti tofauti, mavazi, ilikuwa vitu vingi, naweza nikaita vitu vingi, mpaka taa za kutumika ndani.
Taa.
Taa za kutumika ndani zipo kabisa. Zipo zimeandikwa, ukiziona zimeandikwa, hazijaandikwa Freemason lakini zimeandikwa. Zipo kabisa, tena zingine zimetolewa hizi energy saver hizi. Sasa ni kipindi hicho nilikuwa naziona kipindi hiki zipo.
Energy saver. Okay.
Kuna kipindi nilishatuma fundi na mimi aniletee hapa kanisani, akaileta hiyo, akaileta nanili, akaileta hiyo taa.
Yeah.
Lakini baada ya kuziangalia nilizigundua kwamba okay, hizi taa ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ukifuatilia kirefu chake, wanatoka kwenye Masonic wanaingia paka kwenye Illuminati. Illuminati wana jina jingine ambalo wanakuwa wamelipa. Kwa hiyo chama cha watu wenye akili ama ufahamu ni watu ambao wanatarajia kufanya sana mambo makubwa ama mageuzi makubwa sana hapa duniani.
Okay.
Dunia hii tunapoongelea katika habari ya mambo ya kisayansi yamegawanyika katika mapana mengi. Yawezekana wewe hujapita katika haya niliyopita, lakini inawezekana unaishi kwenye vitu ninavyoviongea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi kwenye vitu ninavyoviongea, wewe unaona ni vya kawaida. Kwa mara ya kwanza nilikuwa naongelea kati ya kompyuta hizi ambazo tunazozitumia. Hata mimi leo natumia nini? Kompyuta.
Computer.
Lakini ndio maana nilikuwa nacheka katika kipindi kilichopita ya kwamba okay, kwenye button, kwenye ile keyboard kuna button ambayo ina ile una press window na
Yeah.
button nyingine kwa kwambia ni E.
Ndio.
Sasa zile button zina kazi maalum kwa, sisemei kwa watu ambao wamezitumia, kwa wale watu ambao wamesoma, kwa wale waliosoma wamepata akili ya kawaida.
Ndio.
Nilielezea na nilikuwa na matumizi ya internet za aina hizi mbili.
Mbili.
Kuna hii ambayo ni light ambayo tunaitumia, lakini kuna ile ambayo ni dark, ambayo inaitwa dark web.
Dark internet. Okay.
Ile ya dark web kule ndani ndio kuna mambo mengi. Naweza nikaongelea sana kule, lakini Sitaongelea sana kwa undani sana, lakini nitaongelea tu kwa juujuu kwa sehemu, kwa sababu unapotoa maarifa mengi, na ninaamini hivyo, unapompa mtu maarifa ndivyo mtu anapozidi kuchimba.
Sawa.
Kuna vitu vingine unaweza ukachimba ukakutana navyo ambavyo sivyo. Kwa hiyo dark web ina dark internet na mambo yake ambayo yanafanyika. Ndio maana kule kunakuwa kuna unyamera wa kila design, kuna biashara za kila design na kuna mission za kila design ambazo zinaweza zikatumika mataifa kwa mataifa.
Okay.
Okay, tuna kitu ambacho kimoja tunaita hawa nani hawa, kuna hawa watu ambao unaweza ukakuta mtu ameuawa, wakaja ni kitengo aidha ni CIA ama ni TCU au ni kitengo fulani ambacho wanaweza wakaja wakachora mchoro, sawa, wakachora mchoro wakaelezea nani alikuwa amekaa hapo, wakachora mchoro mpaka wakapata picha ya mtu
Okay. Wakaanza kwa nadharia kutafuta majibu halisi.
mpaka wakapata uhalisia wa mtu. Na ile taaluma nadhani ni Uingereza wanaitumia, masomo yake ni ya hali ya
Nchi ambazo zimeendelea sana.
wana masomo yake kidogo ni ya hali ya juu, kwa sababu wanatumia mambo ya saikolojia pamoja na vitu vingine na muonekano wa watu, wana mambo mengi ambao wanaelezea. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine anasema manabii wanasoma masomo ya saikolojia, wanajua watu, wanafahamu watu. Si kweli. Kipawa cha Mungu ndicho kinatengeneza aina ya kitu fulani kuleta mtazamo fulani. Kwa hiyo watu walipata ule uelewa kutoka katika uungu, wakauleta katika uhalisia, wakajifunza, wakaona ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine ambaye amesomea hayo masomo akakrash akasema, nikiamua kudanganya watu naweza nikawadanganya tu nikapitia hapo. Lakini trust me, ingia kwenye industry, ingia kwenye wokovu, alafu ulete ule utaratibu ambao unaweza ukauweza kwa mtu uliosomea yale masomo, itakuwa ni ngumu. Kwa sababu huku tunaongozwa na Roho Mtakatifu kutambua na kuelewa watu.
Okay.
Lakini ninaposema hiki, wapo watu wengine wanatumia akili zao wenyewe, ujanja, kumisheni watu, kufanya chochote. Kwa hiyo ningeomba kuwaomba ya kwamba kuna siku tutatoa mahesabu ya kazi ambayo tumeifanya. Ni vizuri we mtumishi kama mtumishi, hebu mtegemee Kristo, mtegemee Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anaweza akakuongoza ukaona maisha ya mtu ukamsaidia. Ninaamini nabii kama nabii leo hii, kama nichukue mfano wa Elia.
Sawa.
Elia angekuwepo, usingemwambia profesai papa, nadhani unajua ambacho kingekupata.
Yeah.
Ila ni namna labda ya kutengeneza watu wazidi kuwa, lakini kwa kazi ya kinabii ni ngumu sana. Nimeleta hii story kazi ya kinabii na mambo ya sayansi kuoanisha kitu, alafu nitoke huku kwa manabii alafu nirudi kwenye mambo ya sayansi.
Okay.
Nabii ni msemaji wa Mungu, yani ni kinywa cha Bwana, kikisema huwa kimesema, hasa kwa nabii wa kweli. Akitamka jambo ametamka. Naweza nikasema ya kwamba katika mtazamo kuna watu ambao mimi hawanifahamu wala siwafahamu.
Sawa.
Yani wao hawanifahamu, ila inawezekana nimewaona kwenye TV.
Okay.
Kuna majaribio ambayo nimeweza kufanya majaribio kadha wa kadha, hasa kwa watu. Kuna mwandishi mmoja alikuwa ITV, sitamtaja jina.
Sawa.
Yule mwandishi niliona taaluma yake sio katika uandishi. Uandishi ilikuwa ni njia ya kupita. Kwa hiyo nikaamka nikashika ile screen nikatamka maneno. Nikasema kuanzia leo ninakutoa mahali ulipo uende kwenye hatima yako. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu, baada ya muda yule bwana aliteuliwa, sijui ni mkuu wa wilaya, sijui ni mambo ya ndani huko, sijui ni wapi.
Okay.
Kuna baadhi ya watu na watu. Kwa hiyo inatokeaga, ninaangalia kwamba hivi kweli Mungu ni wewe ndio unayenitumia. Wakati mwingine Biblia inasema zijaribuni hizo roho.
Yeah.
Je, roho wa Kristo anakaa ndani yangu? Kwa wakati mwingine Huwa nafanya kitu kama hicho kwa yule ambaye Mungu amempenda. Siwezi nikatoka tu nikafanya kwa mtu yoyote.
Okay.
Kwa Mungu kama amekupenda, hata wewe unaponitazama kwa maneno ninayoongea, amini ya kwamba unaweza ukapokea kwa kusikia. Yawezekana wewe ni mwigizaji, uko kwenye uigizaji, lakini heshima yako Mungu alipoiweka ni bungeni.
Okay.
Kuna mtu mmoja ninaweza nika mention sasa hivi. Ni dada mmoja sijai kumuonaga. Nimemuona tu dada mmoja hivi kashacheza, ni unajua sijui alicheza filamu gani, sijui ni South Africa na wapi. Yule dada yule dada mahali pake kabisa, sio kwenye uigizaji mahali alipo.
Yeah.
Yule tayari ana asili ya utawala ndani. Yaani ni mwigizaji lakini ni mtawala.
Okay.
Sasa pale mahali alipo sipo. Ni mahali anapambana pa kupatia kipato, lakini siku akijitafuta huyo dada somebody sijui anaitwa na dada mmoja hivi
Yuko Tanzania?
yupo Tanzania na nadhani kuna wakati nilienda nyumbani baada ya kutoka kanisani nikakuta walikuwa wanaangalia kipindi sijui cha Maisha, kuna television inaitwa Maisha.
Okay.
Huyo dada sijui nilikuta tu waliponiona pale nyumbani walibadilisha channel haraka. Huyo dada alicheza kama rais wa nchi vile. Simkumbuki vizuri lakini ni pale mimi nilimuona kwenye Instagram.
Okay.
Nilimuona kwenye Instagram nikasema. Kwa hiyo nilikuwa naeleza tu mambo machache ambayo baadhi ya watu ambao Mungu anajua jinsi wenyewe walivyo. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye utaratibu niliokuwa naueleza. Nimefananisha mambo kidogo na watu jinsi wanavyofananisha katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo kuna vitengo katika nguvu za giza vinavyohusika na vitu ambavyo wanadamu tunavitumia. Kuna vitengo ambavyo wanahusika na vitambaa vya watu wanavyovivaa, kuna vitengo ambavyo wanahusika na viatu, wanahusika na nguo za ndani, wanahusika na vitu vingi ambavyo watu huku duniani wanavitumia, vitu vya kawaida. Hivi vitu vya kawaida vinakuwaga vinawaathiri watu pasipo kujua ya kwamba wanaathirika. Ndio maana ukienda kwa matabibu hospitali wanaeleza wazi ya kwamba kitu fulani unachokitumia kina athari ya kipindi hiki na hiki.
Sawa.
Sawa? Athari vinywaji na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwamba kuna vitu vingine vina matatizo ila hawezi kuviacha, wanaona ni kama matatizo ya kawaida. Mwingine anakuambia naweza tu nikafa hata na malaria, kwa hiyo hii haina shida, nitaendelea kuishi. Kwa kitengo cha giza kina mambo mengi kinachokifanya. Okay. Baada ya sasa kile kitengo cha giza kufanya ule utaratibu wa baada ya kuona ya kwamba imekuwa ngumu sana wao kutekeleza majukumu yao na kuwatii, walipress ile button ya E.
Yeah. Okay.
Ile button ya E walivyoipress, ulimi wangu ulitoka nje. Ulitoka nje. Yaani ulitoka nje. Ulimi wa mwanadamu kidogo ni mrefu.
Yeah.
Ni mrefu. Yaani ulitoka nje. Baada ya kutoka nje, kipindi hicho bado sijaokoka.
So.
Kwa hiyo nilipata maumivu makali sana. Yaani maumivu yalikuwa ni makali. Na walisema kuna muda walikuwa wanasema tutatembea naye katika hatua zote.
So.
Tutatembea naye kwa jinsi anavyoenenda lakini kwa jinsi ya sayansi. Sasa wao waliongea vile, mimi nilikuwa sijajua kwamba wanachokiongea hichi, mimi na mambo ya sayansi nahusika nayo vipi. Sasa sayansi imepanuka katika maeneo makubwa mengi sana. Kuna kama hizo nilizokuwa naongelea mambo ya programming sijui na vitu gani, kuna mambo ya utengenezaji wa mambo ya ndege sijui na nini, yani vitu vingi vimejaa, utengenezaji wa mambo ya mabomu, vilipuzi, vitu kama hivi.
So.
Sasa hata vilipuzi nitakuja kuviongelea kwa sababu vilipuzi na vyenyewe pia nilipata maarifa namna ambavyo vilitengenezwa, lakini kuna kilipuzi kimoja ambacho nitakisema kwa sababu hicho kilitokea.
So.
Kwa katika purukushani za hapa na pale, mateso yakawa yanaendelea, Katika utawala wa giza ya kwamba lazima huyu mtu tumnyanyase. Sasa ikafika mahali wakawa wanakuja mchana wazi. Kwa wanapokuja mchana wazi hawaji kana kwamba eti ni watu wasioonekana, ni watu kabisa wanakuja wanaonekana, lakini ilikuwa inakuwa ngumu kwa sababu wakati mwingine nilikuwa na uwezo wa kuwatoka, wakati mwingine malaika walikuwa wanaweza kunisaidia kwa sababu walikuwa wanasimama upande huu na upande huu.
Okay.
Kwa walikuwa wakija, wakati mwingine walikuwa wanioni, wanakuja wanatafuta huyu mtu ameenda wapi.
Sawa.
Utasikia wengine wanaongea nasema huyu mtu tunajua kawaida yake yukogo hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa ile kawaida nilianza kuitambua wao walipokuwa wanaitamka ya kwamba kwa nini wengine wanasema wananitafuta wanioni.
Okay.
Kwa ile kunitafuta wanioni ni Kristo mwenyewe alikuwa ananifunika kupitia wale malaika. Wapo malaika ambao wana uwezo wa kumfunika mtu na asionekane.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa hao malaika wapo na wanatumika duniani. In case kama kuna watu wa Mungu wanataka kufanyiwa hivi, unaweza ukauliza kwa nini Mungu alimwacha Elia akakimbia asimfunike? Hapana, kuna muda Elia alifunikwa na huo utukufu na maadui na aliwakamata maadui vizuri.
Okay.
Kwa Mungu kuna kila kitu, lakini shetani naye huiga na hutengeneza kama jinsi ambavyo Mungu anataka kuwa. Sasa wakati huo ndio mkutano wa Injili umeletwa karibu na mahali ambapo nilikuwa naishi.
Okay. Sawa.
Mahali ambapo nilikuwa naishi kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Matthew, alikuwa ameokoka. Kijana huyo alikuwa ni mwenyeji wa mtu wa Tanga, lakini kuna mwingine alikuwa ni mtu wa, alikuwa anamuita bwana mmoja alikuwa anamuita Peter.
Sawa.
Peter alikuwa ni mtu wa Iringa kama sijakosea, Iringa au Mbeya. Ni watu wangu wa muda mrefu ambao niliwakuta kwenye wokovu, lakini walinisaidia kukaa kwenye wokovu kwa sababu walikuwa na uelewa.
Sawa.
Na pindi ninapowakumbukaga natamani at least kama itatokea Mathayo kama yupo hai na Peter yupo hai, watanikumbuka ya kwamba walinisaidia sana katika maisha ya wokovu kudumu. Mathayo sifa yake ilikuwa ni kufungua Biblia pasipo kuisoma.
Sawa.
Yaani chochote utakachotamka kwenye Biblia kilishakaa huko. Ni Mungu alikuwa ameweka ufahamu ndani yake kiasi hicho.
Sawa.
Lakini Peter alikuwa Peter ulikuwa ukimwangalia katika mtazamo, Peter alikuwa ni mtakatifu. Na wacha tu niite hivyo. Yaani yule bwana alikuwa hivyo.
Sawa.
Ninashuhudia hivyo kwa sababu katika wokovu wangu mdogo nilikuwa namuona hivyo. Basi katika ule mkutano wakati walikuwa wanahudumu, mimi nilikuwa nasikiaga sauti ya mwimbaji mmoja alikuwa anaimba, lakini nilikuwa sijawahi kumuona. Ila hata nikipita kwenye mkutano simuoni.
Sawa.
Basi mkutano ukaendelea, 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 ukaisha. Kumbe mkutano ulipoisha wakahama kuingia ndani. Sasa huyo rafiki, huyo bwana anaitwa Mathayo tulikuwa tunakaa naye. Yeye alikuwa ameokoka lakini mimi nilikuwa sijaokoka. Siku moja akasema kuna kanisa hapa limefunguliwa, kwa nini tusio tunaenda? Kanitaja mimi, kwa nini tusio tunaenda fulani?
Yeah.
Kaambia bana, wewe fatana na mambo yako, mimi mambo ya kanisa wakati mwingine sio sawa. Sasa kumbe kule kanisani walikuwa na siku ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kujazwa Roho Mtakatifu kuna maana ya kwamba kupokea kile kipawa cha Roho wa Bwana. Kipawa kile cha Roho wa Bwana, huyo mchungaji, nachokumbuka mimi nilisikia alikuwa na hesabu. Nikihesabu kuanzia 1 mpaka 3, watu semeni asante Yesu tunakushukuru. Sasa alipohesabu 1, 2, 3, aliposema pokea, yani ni kama kwenye lile kanisa ni kama walichukua moto wakanitupia kwenye mwili wangu, moto ukawaka.
Yeah.
Nilipita mahali kulikuwa na hizi fence mahali kwa chini, kapita kwa chini kwa sababu ule moto ulikuwa unawaka. Nilipofika nikawakuta jamii ya watu waliookoka walikuwa wamelala chini, wananena kwa lugha. Kwa mara yangu ya kwanza kumwona mlokole ananena kwa lugha, lakini ulimi wake ni moto.
Yeah.
Moto kabisa, anatoa moto, yani ananena kwa lugha lakini ni moto huku unawaka. Sasa mimi nilijua ni kawaida ya watu wote waliookoka ndio inakuwa hivyo, lakini kwa wale ambao niliwakuta wamejazwa Roho Mtakatifu walikuwa wanatoa ndimi zao, ilikuwa ni ndimi za moto. Na huyo mchungaji ambao ni Pastor Oke aliwaombea watu kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikasema, nilipoona kile kitendo ndani yangu wivu ukaingia, kasema na mimi nitakuja nijazwe Roho Mtakatifu ili niwe na moto kama wao watu wengine. Kwa sababu niliona wengine walikuwa chini, nilisimama mlangoni, wengine wako chini, wengine wamenyanyua mikono, lakini wengi wao mioto ilikuwa inatoka katika vinywa vyao. Basi nikamwambia Mungu nitakuja siku ya kesho yake ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nitaenda kuongozwa sala ya toba. Kwa hiyo sasa nikatoka mwenyewe jioni sasa ile ya ibada, nikaenda mpaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtu wa Mungu Daniel. Ninampenda Mungu, naamini pia na wewe unayefuatilia ushuhuda huu unampenda Mungu sawa sawa na kadri ya jinsi yote ambao wanadamu wameumbwa. Tulikuwa tumeishia mahali pale ambapo nilikwenda katika kanisa ambalo mimi niliokokea hapo na kuongozwa sala ya toba kwa mara ya pili na kuanza maisha ya wokovu.
Amen.
Kama unakumbuka nilisema katika kipindi kilichopita ya kwamba baada ya kwenda kule nilikuta wale waamini waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, ndimi zao zilikuwa zinawaka moto.
Ndio.
Hii naisema kwa sababu mimi niliwakuta vile, lakini nilifurahiwa na kile kitu. Lakini katika hayo yote, unajua kila kitu kinakuwa na mvuto wake na furaha yote, na furaha ya aina yake, ikiwa kama Mungu ndiye amekuita.
Okay.
Sasa baada ya pale ndio
Kabla ya hapo, unasema uliwakuta ndimi zao zinatoa moto.
ndimi zao zilikuwa kama moto unaowaka midomoni mwao.
Unamaanisha physical?
Physical. Kwa hiyo vitu vilianza vile ambavyo vingi nilikuwa naviona rohoni vilianza kuonekana tena mwilini sasa.
Okay. Sawa.
Kwa sasa maisha yale ya rohoni yakarudi sasa kuwa mwilini.
Wale waliokuwa wanatoka hizo ndimi walikuwa wanajijua, walikuwa hawajijui?
Yaani kuna namna nadhani hata wao walikuwa wanajijua kwamba walikuwa na kitu cha tofauti, kwa sababu wale watu midomo hasa ilikuwa inatetemeka. Yaani walikuwa ni kama watu ambao yani ule moto ulikuwa ni kama unawasababisha wao wanatetemeka katika, kwa sababu hawakunena saa hiyo hiyo alafu wakarudi nomo. Yani wengine ilikuwa inawachukua mpaka siku nzima, wengine ilikuwa inawachukua siku mbili, yani watu walikuwa tofauti. Na maana Roho Mtakatifu alifanya kile kitu pia, nadhani pia kwa kunionyesha kwamba hivi ndivyo inavyostahili kuwa.
Okay.
Ndio.
So.
Kwa hiyo siku ya Alhamisi nilivyorudi niliongozwa sala ya toba. Niliongozwa sala ya toba na yule mchungaji nilipomkuta alinipatia, kulikuwa na mabinti fulani walioniongoza sala ya toba, ambao sasa hivi mume wake ni producer mambo ya music ya Injili, anaitwa Bwana Alex pamoja na mke wake.
Sawa. Sawa.
Lakini pia walikuwa na mwimbaji mmoja mkubwa anaitwa Anna Anie.
Okay.
Nadhani nyimbo zake nyingi sana zinapigwa. Kwa hiyo nikaanza sasa maisha ya wokovu. Kumbe kuanza yale maisha ya wokovu ndio kama nilichokoza kule sasa.
Wale jamaa wa kuzimu au?
Ikawa badala ya wao sasa kuenenda katika utaratibu, mambo yakabadilika. Kwa nini mambo yamebadilika? Mambo yamebadilika kwa sababu walitaka na walikusudia kwamba nitakwenda nao kwa kadiri jinsi wanavyotaka. Kwa sasa vita ikaanza upya.
Okay.
Hakuna tena kilichokuwa cha salia mtume pale wala chochote kile. Kwa hiyo ilikuwa sasa ni force, kwa sababu order ilitoka kule kwamba huyu mtu tunamtaka kwa namna yoyote. Kwa namna yoyote.
Yoyote.
Sasa ule utaratibu waliokuwa wanautumia kidogo ulikuwa ni mgumu, kwa sababu ile order ilitoka moja kwa moja na mamlaka ya giza, na mamlaka ya giza ilitoka katika Ilitoka kwa mkuu mwenyewe, namna jinsi ilitakiwa waniharas na kunishika. Nadhani kwa mtu yoyote aliyekuwa askari hawezi kutumiwa raia kukamatwa.
Okay.
Lazima wanakuja wale wanatumwa kikosi maalum cha kuja kumkamata yule mtu. Na lazima itakuwa ni purukushani kwa sababu wanamfahamu ni mtu mwenye mafunzo ama ni mtu mwenye uelewa na ule utaratibu.
Okay.
Basi katika kuendelea kuishi siku ya kwanza, siku ya pili, wale marafiki zangu ambao niliwaelezea nyuma kati ya Peter na Mathayo. Yani Matthew ufahamu wake ulikuwa ukisema kitu kwenye Biblia alikuwa anaweza kucapture haraka. Yani alikuwa na speed fulani. Yani hata useme kitu gani atakwambia kiko mahali fulani.
Yeah.
Na sika na kwamba alikuwa amesoma hayo maandiko, ila ana uwezo tu wa kucapture haraka haraka.
Okay.
Lakini pia Peter nilisema katika muonekano na mtazamo alikuwa ni mwenye haki. Yani mtazamo wake ulikuwa na kuonesha haki ndani yake.
Okay.
Na ndivyo alivyokuwa. Na nakumbuka siku ya kwanza na ni siku ya pili hiyo walinifundisha wimbo fulani hivi. Wimbo huo ulikuwa unaimbwa, uliimbwa ni kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mateso. Kwa hiyo Peter alinifundisha huo wimbo ya kwamba kale ulitembea ulikosa msaada wa kuponya nini? Mateso.
Okay.
Na kwa Mkristo yoyote pia anapomwamini Kristo ni bora kuzingatia. Mkristo ili akuwe awe na wokovu pia wenye ushuhuda, lazima kwanza ajengwe kwa nyimbo na kwa mafundisho yatakayomwezesha huyu Mkristo mchanga kukua vizuri.
Okay.
Nyimbo kwa nini? Maandiko yanasema Mungu alisema katika neno lake ya kwamba imbeni katika zaburi na tenzi. Tenzi zina maana, ijapokuwa sasa hivi watu wamezibadilisha kuwa nyimbo za kufarijiana msibani.
Okay.
Lakini zile ni nyimbo special maalum kwa watu wa Mungu kuimba.
Okay.
Ambazo zinaleta ule uvuvio wa kiungu. Sorry kusema kwa wale ambao wanatengeneza nyimbo kwa namna ya kisasa, wanisamee wasije wakasema ya kwamba nimewasema vibaya, lakini kila nyimbo yenye mguso ina mguso wake tu.
Okay. Sawa.
Kuna nyimbo ambazo zinaimbwa sasa hivi hazina ule mguso. Ukiongewa na kuambia wewe ni wa zamani. Lakini kuna watu ambao pia sasa hivi wanatunga nyimbo ambazo pia zina mguso wa ndani. Kwa zile nyimbo zinaleta ama zinaashiria kitu fulani ndani ya mtu. Kwa hiyo nirudi sasa kusema hivi, katika ile maisha ya wokovu niliyoyaishi yalikuwa kwa kweli ni mazito.
Ndio.
Yaani ilifika mahali nilikata tamaa tena kusema nimeokoka.
Ulikata tamaa?
Yaani ilifika mahali ni bora nisingeokoka kuliko kwa nini nimeokoka.
Okay.
Kwa sababu yale niliyokuwa nayaona katika roho sasa yalirudi katika mwili, na yaliporudi katika mwili yaliniletea matatizo makubwa sana. Nimeishi ndani ya wokovu, sasa mambo yakaanza upya, ni kama vile yale ya mwanzo yaliyokuwepo.
Okay.
Namshukuru Mungu alinisaidia. Walionivisti sana kwa sehemu kubwa katika roho yalikuwa ni mashetani. Yani ilikuwa ni kipindi kizito sana. Yani nikisema kipindi kizito, miezi 6 ile ya wokovu kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa isiyokuwa ya kawaida.
Okay.
Nadhani kwa Mkristo aliyeokoka kweli kweli na aliyenuia kutoka ndani kumfuata Kristo, ana miezi 6 ambayo si lele mama kwake.
Kabisa.
Kwa hiyo ndani ya ile miezi 6 ilikuwa ni changamoto kwa wale ambao walipitia wokovu wa aina ya kama ya kwangu, na kwa wale watu waliomkiri Kristo kwa kupitia namna hiyo, wanaelewa kwa nini Mkristo anakuwa na uzito kwa muda wa miezi 6, kwa sababu kuacha miezi 3 wanakuja miezi 6, kuacha miezi 6 wanakuja miaka 3. Hiyo miaka 3 wakimaliza sasa wanaanza kudiri na wewe. Kuanzia ndani ya miaka 3 maisha yako yote watadiri na wewe.
Na wakidiri na wewe kwenye ile kwa miaka 3 inapoisha, hawadiri na wewe kwa maana ya kukuweka kuwa salama. Wanataka eiza ufe, eiza uwe agent kipofu ndani ya kanisa.
Okay.
Napoita agent kipofu ama wakala kipofu, inamaanisha kuna mtu yule anayefanya vitu yani anaona kabisa anafanya tukio fulani, anafanya kitu fulani, lakini ni kipofu, amekufa katika nafsi yake, katika matendo mema. Kwa hiyo huyo ni hatari sana ndani ya kanisa, kwa sababu anaweza akaizofisha kanisa. Kuidhofisha kanisa kwa maana madhabahu. Madhabahu ina mamlaka yake na nguvu zake, namna ya kuitumia.
Ndio.
Na nitaeleza pia kuhusiana na madhabahu kwa kipindi kinachokuja, kwa sababu madhabahu inatakiwa itumike kwa namna ya pekee ambayo Mungu ameikusudia. Madhabahu sio mahali pengine ambapo Mungu amepaamuru. Mtu asije akasema ya kwamba hata nyumbani kwangu ni madhabahu. Hapana, nyumbani kwako ni katika maandiko kinaitwa ni kituo cha wale wamchao. Kituo cha wale wamchao. Bwana huwaagizia malaika. Lakini katika mahali mnapokusanyika pale panaitwa mahali pa makusanyiko, mahali pa taasisi ama mahali pa dini. Sawa? Manyumbani panaitwa kituo cha wamchao. Kwa hiyo pale huwezi kusema kwamba utajenga madhabahu. Ndio maana mahali popote ukumkuta Ibrahimu amejenga madhabahu nyumbani, alikuwa anajenga mahali atakapotoka mwendo kwenda kuabudu ama kwenda kutoa sadaka.
Okay.
Sasa wakati sasa tunaendelea katika wokovu, ilifikia mpaka hatua nimesema ya kwamba natamani hata kuacha wokovu. Kwa sasa mashetani waligeuka kuwa malaika wa nuru sasa. Kwa sababu tayari walikuwa wameshajua na shetani au pepo, wale mapepo ambao wanatumika hasa katika falme za giza wanajua namna ya kuwa malaika wa nuru, kwa sababu walikuwa tangu mwanzo wao ni malaika. Kwa wanajua kanuni na taratibu, wanawezaje wakapresenti kuwa malaika wa nuru wakaja kwako. Sasa walikuwa wanakuja kwangu kwa mfano kama wale malaika ambao walikuwa wanakujaga kunichukua mwanzo. Sasa wakija hawawi tena na maneno magumu, wanakuwa na maneno mepesi mazuri, maneno ya kutia moyo, maneno ya faraja. Kuna wakati mwingine walikuja kama jinsi ambavyo Kristo alivyokuwa anakuja, yani katika uangavu na katika lile jopo la malaika. Sasa walipokuja hiyo siku walikuwa wamekusudia kunitendea kitu kibaya sana. Lile tukio lilikuja kujulikana wakati nimesikia sauti na niambia niache nitangulie mbele.
Yeah.
Niache nitangulie mbele.
Utangulie mbele.
Kumbe mwanadamu katika roho anaweza akamtangulia Mungu na Mungu asiwe sehemu ya kumsaidia.
Okay.
Ndicho nilijua. Na hii nasema hivyo kwa mtu yoyote, ikiwa kama kuna jambo umeona kwako limekuwa zito, hebu mwambie Mungu, hebu nitangulie mbele yangu, ili isifike mahali Mungu akaona umemtangulia mbele. Sasa nilivyosikia ile sauti nasema niache nitangulie mbele, mkono ulitokea kifuani, mkono kama mkono ulitoka kifuani, mkono tu mrefu, ukaenda ukashika yule mtu ambaye alikuwa, ukashika kile kiumbe ambacho kilikuwa kinaonekana kina utukufu.
Yeah.
Sasa kukishika ule mkono ulipokishika ulikuwa kama unakivua vazi.
Okay.
Yani aliposhika mkono alivuta kama anavua vazi. Sasa Roho Mtakatifu na wale malaika wa giza wanajuana namna ya kuadabishana.
So
Kwa Roho Mtakatifu alipotoa ile adhabu, mimi niliona ni mkono umeshikwa wa lile jini yule mtu. Sasa nikaa nashangaa mbona huyu kama Kristo tena kumekuwa na vita. Kwa alivyomvuta lile vazi ambalo ni kama walikuwa wamelivaa kama vazi la utakatifu likawa limevuliwa ndani yao.
Okay.
Akatoka ni yale yale madude ninayoyatambua na kuyafahamu.
Okay.
Sasa pale vita ilipigwa kwa sababu yangu. Kwa sababu vita vilikuwa vinapiganwa ili mimi niwe salama. Ndipo nikajua kwamba kumbe Mungu anapigana upande wangu.
Okay.
Lakini sikuwa na ufahamu wowote kwa sababu bado nilikuwa ni mchanga sana kiroho. Sikuwa na ufahamu wa kujua kwamba kumbe Mungu anaweza akapigana juu ya mtoto wake aliyemkiri kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa mimi niliona ni kitu kawaida tu ya kwamba alikuwa anapigana, lakini Mungu alinisaidia. Asubuhi Ni kama mapigano yalivyoendelea, asubuhi nilivyoamka ilikuwa kwenye mida ya, niliwahi kuamka mapema nikaondoka kwenda kwenye kazi zangu. Ile imefika mida ya, ilikuwa saa 3:30 kuingia saa 4.
Ndio.
Nikaona angani. Hiyo ilikuwa ni wazi, ile ilikuwa sio kwenye maono. Kwenye ili anga nilichokiona wakati jua lilikuwa linawaka, nilisikia ndani yangu naambia liangalie jua. Wakati naliangalia jua, niliangalia mpaka kwenye kiini chake cha ndani.
Okay.
Sasa sikuweza, na lile jua likunitesa kwenye macho yangu, ila niliangalia mpaka kwenye kiini. Sasa wakati naangalia, niliona kama jopo la watu, kama mnavyoona wale maaskari kunavyokuaga na miaka 60 ya uhuru nadhani, zile sherehe, jinsi wanavyotembea kwa kumachi.
Ndio. Yeah.
Sasa nikaona jeshi kubwa sana wanatembea kwa kumachi katika lile jua sasa.
Okay.
Wanatembea wanaenda, wanatembea wanaenda, wanatembea wanatembea, wanatembea wanatembea, wanatembea wanamachi. Sasa walivyokuwa wanaendelea, sasa nikaa nauliza hii nini maana yake? Sasa sina uelewa mkubwa sana wa mambo ya rohoni. Kwa kuna mambo mengine nilikuwa naona, lakini Bwana alikuwa ananipigania.
Okay.
Kama utakumbuka kipindi cha nyuma nakwambia, nilisema nilikoti andiko fulani nikasema shetani anapomtoka mtu, kama mnakumbuka nilieleza hicho kitu ya kwamba wakati alipokuja, aliponyoosha mkono katika kifua changu, kifua kikagawanyika. Nikamwambia kwamba alipotoka alisema ya kwamba yule shetani alisema kwamba okay, nitaenda lakini nitafanya nini? Nitarudi.
Nitarudi.
Ila mimi sikujua katika andiko kuna huo msemo ya kwamba shetani amtokapo mtu huelekea mahali pasipokuwa na maji, lakini hurudia nyumba yake aliyokuwa mfanya nini?
Yeah. Amekaa zamani.
Amekaa. Kumbe mwanadamu ni nyumba.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Sasa siku hiyo wakati naona hilo jeshi lina machi, maana silifahamu wala silitambua wala silielewi.
Yeah.
Ilipofika muda fulani, yule ibilisi aliyotoka kwenye maisha yangu, wakati naliangalia lile, naangalia kwenye lile jua, naona lile jeshi likimachi.
Yeah.
Sasa kinachonishangaza namuona yule shetani anakuja sasa.